Hakika hakuna ajuaye kesho,
Mwanangu, inakuwaje?
Shwari baria.
Babu la jana milionaje ile?
Ndo.
hakuna ajuaye baadaye, hakuna ajuaye sekunde moja katika maisha yake.
Mimi sielewi unajua.
Mpange brother.
Umeona ng'ombe yule pale anapita yule?
Ah, yule pale pale.
Sasa sikiza, wewe unachukua simu yako namzungusha na simu yako, mimi namzunguka kwa nyuma.
Ya.
Kwa nyuma
Na kwa nyuma.
Kila mmoja amkapo huhangaika kutafuta chapaa. Kila mmoja amkapo hajui baadaye yake. Hivyo basi, ndani ya Buza tunaona matukio kibao kadhaa wa kadhaa.
Kadha wa kadhaa.
Bwana brother, samahani, simu yangu hapa nikipiga itoki, afu vile vile na nikasa application inazimika inawaka, inazimika inawaka. Kwa hiyo ndugu yangu, kwa hiyo wewe si mzoefu wa simu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba unisaidie simu brother kurekebishia.
Ah, mimi habari hizo sina bwana, achana na mimi.
Half Life Buza.
Vijana wawili watafuta tonge wanafanya hiki na kile kupata riziki, yani chapaa. Half Life Buza.
Chafu yangu.
Naam.
Ah. Mbona sasa hivi kila tunapoenda kwenye mission ina bounce ina dunda.
Dana kweli nadunda mwanangu, yani jana tumenusurika Mungu Mungu tu. Tusingetoka pale chafu yangu.
Mungu mkubwa. Afu mwisho wa mwaka unajua sadaka kibao.
Na kweli kitatukabili kifo tusipoangalia.
Ah. Sema nini unajua?
Mpango mwanangu.
Mimi na babu yangu Chanika kule. Nilikuwa namtumiaga sana zamani. Cha kufanya sasa hapa, hii tusiibe. Mimi naenda kuweka bondi mziki wangu. Sasa sisi tutafanya nini tutajua mwenyewe, ila twende kule.
Mimi simu yangu utaweka mbele.
Karibuni wajukuu wangu.
Asante babu.
Shida yenu nimeshaielewa. Shida yenu nimeshaielewa. Mambo yenu yatakwenda barabara. Nishajua sasa dawa hapa itapatikana. Ngoja kwanza niongee na mzimu wangu. Sasa nitakupeni dawa. Mambo yatakwenda barabara. Hakuna kitakachowashinda. Hii utakwenda nayo utaweka mfukoni, mfuko wa kushoto, maanake huko mnakokwenda kuna hatari nyingi huko, kuna watu wameweka vitu vyao huko. Na wewe funga hii mkono wa kushoto. Hapo safi kabisa, hakuna wasiwasi.
Chafu wangu.
Ya, niambie.
Ah, yule mganga wa jana tulomfuata kule. Yule mganga ukweli yule.
Nakubali mwanangu.
Ila hatuwezi kumwamini tu kirahisi rahisi.
Na kweli usiamini kirahisi, maana anaweza katupa dawa afu siku tukapoteza maisha hivi hivi yani.
Sasa sikia cha kufanya sasa. Tufanye misheni moja.
Nipange mwanangu.
Pale kwa Mama Mbonde pale.
Ndio.
Sasa fuga fuga vimbuzi pale.
Ndio.
Tukakanyage mmoja.
Baridi mwanangu.
Afu bosi mimi naye tupata kishimba.
Ah, na kweli kishimba anavyopenda nyama mwanangu. Bosi.
Ah, yule mzee kudambu dambu tena yule.
Ah, lazima tupige hela pale hata mia unusu tunachukua pale.
Unajua mimi nadaiwa kodi sielewi.
Hela si yako hiyo. Tushapata.
Half Life Buza.
Masharti yangu, siku mnakwenda kazini kwenu, msitembee na mwanamke yoyote, msitembee na mwanamke yoyote. Hayo ndio masharti yangu.
Wewe mama, wewe inakuwaje?
Fresh tu.
Fresh kweli? Sema hii mimi sina mambo mengi wala nini, au sio? Enda kamzigo.
Hela yako tu inasoma.
Shilingi ngapi ndo nafanya hiyo sasa?
Makubaliano.
Wewe nakusikiliza shilingi ngapi mimi sielewi. Mimi nipiga hela kibao mimi sielewi, mwenyewe ni mganga njaa tu.
Unaganga njiani mishe zote unazofanya ila
Yeah. Na sijui bei yako la shilingi ngapi nielewe. Ila sema mpigia hela kubwa kama vile oh sasa mimi si najua mwenyewe mganga njaa. Yeah.
Sate tu.
Tatu. Poa, sasa sio sema nini? Sasa mambo mengi, sio gegesi nyumba wageni, sijui nini kwa mzunguko. Hapo nyewe mbona fresh tu hapo. Chapwa fresh nakupa sasa ni yangu.
Okay, poa.
Mzee.
Msitembee na mwanamke yeyote.
Bwana mwanangu Tika, leo tunakula wapi leo? Mbona mimi sielewi.
Leo unabeba pikipiki.
Nakubali.
Unaelewa?
Yeah.
Pikipiki nakuchukulia wapi unajua?
Yeah.
Buza kule kwa shamba kule.
Ah, kule juu Mwembeni kule.
Sasa cha kukifanya sasa. Unaenda hapa kuna kodi pikipiki. Unamwambiaje? Ipeleke ile njia moja ya jeshini, kuna baa pale. Inaitwa FM bar sijui pale mbele kule.
Eh.
Ushanielewa? Sasa pindi unapochukua pikipiki karibia na kufika FM bar hapa katikati hapa. Unadondosha kiatu. Sawa? Utamsoba boda boda, bwana kiatu nimedondosha, sasa atashuka. Anakupa kile kiatu. Kuna pikipiki tukatushaiandaa pembeni. Inakuja ile pikipiki, tunachachapu iko mara moja. Pikipiki inakuja ile, unapanda unaondoka. Mimi na msisi tunatokea pale, tunapanda pikipiki tunatokea. Hizo hizo zishaishia hapo.
Fresh.
Sasa umesikia, usituangushe unajua.
Bari.
Sisi tupo attention. Umeelewa?
Mm.
Yaani chap chap fast and kill commando.
Usizingue.
Fresh.
Oh.
Piga kichwani huyo. Piga wewe. Piga. Oya piga huyo. Wasikia
Hakika hakuna ajuaye kesho, hakuna ajuaye baadaye, hakuna ajuaye sekunde moja katika maisha yake.
Hakuna ajuaye sekunde moja katika maisha yake.
Kwanza kabisa mimi nikupe pole kwa mitihani ambayo umepitia, lakini pia hakuna budi kumshukuru Mungu, ni jambo zuri sana.
Nakubali stars.
Shemeji, nadhani umemsikia mumeo, kiukweli amepitia mitihani mingi sana mpaka kuja kukupata wewe na kutengeneza familia ni jambo zuri. Lakini pia mimi nimejifunza kitu kutoka kwako, na hii inatufundisha kitu kimoja, kwamba tunatakiwa tukumbuke kuna Mungu na sisi ni binadamu, hatujakamilika.
Sawa kabisa.
Sawa shemeji?
Ndio.
Kwa hiyo kama sisi hatujakamilika, kuna baadhi au kuna sehemu huwa tunakosea. Pale ambako tunakosea inabidi tumkumbuke Mungu wetu, tumkumbuke Mola. Kitu ambacho amekifanya shehe wangu hapa ni kitu kizuri sana, kubadilika kwenye matendo mabaya mpaka leo hii kurudi kwenye mwanga na kumkumbuka Mungu wake ni kitu kizuri sana, na naamini hata mtoto atakuwa amejifunza kitu kutoka kwako.
Ni kweli.
Ndio stars.
Basi inshallah, hebu tumpe, nimekufundisha madrasa, nilikufundisha jinsi ya kusoma dua. Sasa usinitie aibu hapa. Hebu jamani, tupate kidua kidogo, tupate kutawanyika kidogo.
Mwenyezi Mungu, naomba umpokee mwenzetu alitangulia, lakini pia naomba utupe baraka na utuongoze kwenye njia iliyonyooka sisi ambao tumebakia. Wa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Haya jamani, mimi naona niwaache kidogo, kesho uwai madrasa, sawa eh? Haya jamani, inshallah.
Haya, karibu ustazi.
Siamini kama umekwenda Tika. Leo hii sikuoni tena pacha wangu. Niko mbele ya kaburi lako. Ah, Mungu, naumia sana kumpoteza pacha wangu Tika. Lakini nimejifunza kitu, Mwenyezi Mungu Baba. Nimejifunza kwamba wizi sio mzuri. Tufanye kazi za halali. Ningefanya kazi za halali na mwenzangu Tika, tusingepotezana hivi leo. He Mungu Baba, mimi nitakuwa balozi mzuri kwa watu. Nitawasihi vijana wenzangu, tuache wizi, tufanye kazi za halali. He Mungu Baba, mweke Tika mahali pema peponi. Rest in peace my pacha. Tutaonana baadaye.